Panga vipi kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri na afya zao zinakuwa vizuri? Kuna wakati tunasafiri na wagonjwa, lakini kuna hali huwa zinatokea, labda kuna mgonjwa au mjamzito, inatokea ni emergency. Je, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba kunakuwa mojawapo ya staff mnaokuwa nao ni watu wa afya ambao mnasafiri nao kila mnaposafiri?
Naamini wazi mapendekezo yangu mimi katika jedwali hili kwamba mlengwa angejaribu kuangalia upande wa walemavu au watu maalum, jaribu kuangalia hapa ili twende sambamba. Kuna wengine hawana uwezo mkubwa kama huu, lakini huko sehemu nyingine kokote sina wasiwasi nao.
Swali langu kwa watoto ni range miaka mingapi mpaka mingapi ili aqualify kuwa mtoto?
Tumeangalia kwamba tuna benefits, tunaweza tukafanyaje hii biashara ili watu waweze kuitumia, lakini pia hii biashara iweze kujiendesha hata kwa profit ndogo, lakini iweze kujiendesha, kwa sababu pia hizi fast ferry zinatumia gharama kubwa sana kama tulivyoonyesha kwenye mchanganuo wa mafuta na running cost na other cost zingine. Kwa hiyo tumezingatia, kujibu kwamba tumezingatia kwa umakini sana kuhakikisha kwamba hii nauli iweze kubebwa na watu wote katika jamii yetu inayozunguka kanda ya Ziwa. Watoto tutafafanua zaidi, tutaboresha jinsi baada ya kuandika watoto tutaandika kama mlivyo suggest, lakini kiufupi ni kwamba watoto kati ya umri wa mwaka 1 mpaka 5 ni bure. Alafu kati ya umri wa miaka 6 mpaka 12 ndio gharama yake ndio ile hapo, ni nusu ya gharama ya mtu mzima, na kuanzia miaka 12 kuendelea huyo ni mtu mzima. Kuna hoja muhimu sana ambayo imeongelewa hapa ya juu ya mtu ambaye amepoteza maisha, yani maana yake maiti. Sisi katika utaratibu hata kwenye chombo chetu cha Rafiki 1 na hata hichi cha Rafiki 2, ndio maana mliona tuliongelea swala la gharama. Sisi kusafirisha maiti ni bure, wala hatuchaji gharama yoyote kusafirisha maiti. Lakini hapo hapo pia tuna eneo maalum ambalo tumelitenga katika chombo chetu cha Rafiki 2. Maana iliongelea swala la hospitali, maana tunaweza kusafirisha wagonjwa na kadhalika. Hiki chombo ni eneo maalum ambayo inapatikana kitanda na huduma ya kwanza ambayo imejitenga.
Hata hivyo, naye mkurugenzi mkuu wa udhibiti uchumi katika shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, Johnson Sigalla, ametoa wito kwa wananchi na wadau wengine kuendelea kutoa maoni kuhusu bei ya boti hiyo katika ofisi za TASAC zilizopo Mwanza na Kagera.
Kutakuwa na fursa ya kutoa maoni kuhusu mapendekezo ya nauli kutoka kwa kampuni ya Songoro Marine. Nitoe wito kwa wadau waliopo hapa kutoa maoni yao katika mkutano huu. Baada ya mkutano huu, TASAC itaendelea kupokea maoni kwa maandishi ikiwemo barua hadi tarehe 13 Januari mwaka 2023.
Nao baadhi ya wananchi mkoani Mwanza wamesema ujio wa boti hiyo utarahisisha kupunguza muda wa kusafiri kwa muda mrefu na kurahisisha ufanyaji biashara.
Kwa kweli kwa upande wa ujio wa boti mpya sisi tunashukuru kampuni iliyotuletea boti hii. Sisi kwa kiukweli tumepata shida kwa usafiri wa kwenda Bukoba. Na isitoshe ukiangalia kwamba sasa hivi Mwanza ni mji wa kibiashara, mtu anahitaji uende pale Bukoba kwa ajili ya biashara zako na kurudi mji wa Mwanza. Kwa hiyo sasa kwa ujio wa boti hii tunashukuru sana kampuni hii kwamba tunaweza tukafanya safari zetu kwa urahisi zaidi na mambo yetu ya kibiashara kaenda vizuri.
Kurahisisha safari zake.
Kwa kweli tunafurahi pia na tunashukuru sana kwa sababu inaokoa muda pia. Inawezekana mtu una shughuli nyingi, kwa hiyo inaokoa muda, pengine labda unahitaji kwenda na kurudi pia kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine. Imeturahisishia kwa kweli. Kwa hiyo washauri tutumie usafiri huu kwa sababu pia inaokoa wakati na muda pia. Inakuwa ni rahisi mtu kuendelea na shughuli nyingi kwa wakati mfupi.